Wadau wazing, my good people. The Hero of Change, Season 1, Episode 2. Wadau, imagine you are born in a poor family in the 1990s, kwa familia yenye haijiwezi, very poor, very poor background. Familia inategemea tu kilimo for the meals and whatever, for everything, for basic needs, wanategemea mazao yao ya kilimo. Like your parents wanajituma sana kwa kilimo. And now it comes a period in your family and in your region, mnakuja mnafanya kilimo yenu safi in the rainy season, then the rains zinakuwa short, kila kitu inakauka, your crops zenye zilikuwa zimeanza kugrow zinakauka, and now your region goes into a total famine, famine ya almost more than a year. Mnategemea food yenye mnatoa kwa mashamba ndo mnaenda mnauza, mnanunua some other basic needs. You are also using it as your food and everything. And now kuna famine, you don't know what to do. And you are there as a firstborn na unasoma. Alafu babako anakuambia all of a sudden, you need to drop out of school and you need to help us hustle. And you don't know where to begin. Wewe hata hujaishughulika na kilimo, and now your father is telling you to get out and hustle like a man. You don't know where to go and you don't know where to begin. Today I'm going to share with you a very sweet story. A story of a man called William Kamkwamba. William Kamkwamba is from Malawi. The story is very sweet, guys. Let's get into it. So guys, William Kamkwamba is born in Malawi, in a village called Wimbe. Amezaliwa pale 1990s. Amezaliwa kwa familia inategemea tu kilimo. Everything around that family and in the whole region revolves around farming. Hawategemei kitu ingine. Kama sio kulima, hakuna kitu ingine. William amezaliwa kwa familia kimapato iko down. There is no money. The family is struggling. Kitu wanategemea ni kilimo, they get what they need. Wanaenda wana exchange food with some basic needs and they consume the rest of the food, the harvest kama chakula. And life inaendelea tu vizuri. So babake William alikuwa msee anapenda masomo, alikuwa anasomesha watoto wake sana. So William alikuwa na elder sister, but yeye ndo alikuwa the firstborn son. So as a firstborn son, hata kama uko na elder sister, in their region ulikuwa unakuwa considered as a firstborn. So William alikuwa na elder sister, but babake alikuwa anampenda sana, alikuwa anamtreat kama firstborn son na alikuwa anamsomesha kwa bidii sana, hakuwa anacheza na masomo ya William. So on the case of William's sister, babake alikuwa amesomesha sister yake William vizuri akamfikisha campus, lakini as the girl was about to join campus, babake ikakuwa like it was at this period ikakuwa yeye hana do as hawezi support masomo ya sister yake William campus. So sister yake William alikuwa tu amechill home, hakuwa na option, aonekana wazazi watapata namna wampeleke shule campus aendelee na masomo. Naye William pale alikuwa bado level ya chini, hakuwa hata, I don't think alikuwa amefika high school, hakuwa amefika high school, alikuwa tu bado pale babake anang'ang'ana kumlipia school fees. So William akiwa shule alikuwa anapenda sana anything that revolved around science. Alikuwa anapenda sana energy transmission, electricity, how electricity works, how sound is transmitted, sana sana transmission through radios. Alikuwa anapenda hizo vitu sana.
Alikuwa anapenda kuresearch how like radios work, how everything that involves electricity works. Alikuwa anapenda science sana huyu kijana. So alikuwa na rafiki yake, alikuwa na cousin yake, alikuwa anaitwa Geoffrey. Geoffrey's father alikuwa chief. So William and Geoffrey, they were great friends. Walikuwa wanapendana like deadly. Walikuwa wanapendana sana. They used to research things together. Kulikuwa na dump site ya mahali watu walikuwa wanaenda kudump magari zimeharibika, manini, whatever, everything electronic yenye imeharibika walikuwa wanaenda kudump huko. So William na Geoffrey walikuwa wanaenda hiyo site vibaya sana, kwenda huko kuchunguza hizo mavitu, kuangalia mabetri zimeharibika. Like walikuwa wanaenda huko kuchunguza vitu sana. They used to do a lot of research, ma wires nini, all the parts za gari zenye huwa zinadampiwa zikiharibika, au walikuwa wanaenda tu wana zi experiment, wanazi observe, wana interact nazo, wanajua, oh, this is how this thing works, like hivyo tu. Walikuwa wanapenda sana mambo inahusu electricity. So babake William alikuwa na elder brother. Babake William alikuwa anaitwa Trywell. Trywell alikuwa na elder brother. So it came to a time elder brother alikuwa na land kubwa, a very huge land, piece of land. Alikuwa na land kubwa, ilikuwa na miti mingi. So this elder brother of Trywell, that is Trywell ni babake William. So huyu elder brother wa Trywell alikuwa na a very big piece of land. So alikuwa amepea babake William like almost half of the land afanye personal farming. So alikuwa amempea a larger part of the land, akamwambia, you know what, Trywell, use part of this land and use this land to take care of your kids, do the farming here and to use the harvest to take care of your kids. Na William hapo, na babake William hapo ndo alikuwa anategemea in everything that he had. Hapo ndo alikuwa anategemea kujimudu na kumudu familia yake. And everything was good until one day huyo elder brother yao alikuja akapass out manzi. In the late 1990s, brother yake Trywell, that is babake William, akakuja akapass out. So venye alipass out manzi, babake William ako hapo manzi ana mourn as usual. The whole community, alikuwa anapendwa pia na community, everybody was mourning and everything was like, hawakuwa wanaamini. They would not believe that occasion that this elder brother of William's father amepass out manzi. They went ahead, they buried the man, wakam lay off, rest in peace brother, and life continued. So huyu brother yake Trywell venye alikuwa anaandika will on that land yenye alikuwa amepea babake William, badala aandike aiachie babake William, aliachia kijana yake mkubwa. Sasa the elder son of this Trywell's brother alikuwa gambler vibaya sana, alikuwa gambler vibaya sana, alikuwa anapenda gambling. So venye babake alimwachia land, alipatwa na ile mentality ya to use everything that babake alikuwa na own, auze aende akafanye gambling. Alikuwa anasema yeye apendi hizi possessions za babake. What he is after is using the money, aziuze, atumie hiyo pesa kufanya gambling, gambling impe pesa, yeye atoke mtaa. Yeye dream yake ilikuwa tu kutoka hiyo area yao. Hiyo mtaa yao ilikuwa inaitwa Wimbe. So yeye focus yake ilikuwa auze vitu zenye ameachiwa na babake, manze atoke hiyo area, aishie place ingine manze kwenye hakuna, like hakuwa anataka kukaa tu kwa community yao. So at this time si ameachiwa land, na of course watu walikuwa like wanajua hii land ilikuwa inatumiwa sana na babake William. So walikuwa wana expect hii land itaachiwa babake William, but they were surprised to find out that imeachiwa kijana wa huyu mzae, na watu walikuwa wanajua huyu kijana huyu mzae hajui kumanage vitu. Walikuwa wanajua tu huyu hata hajafika age ya kujua like how to manage property, so walikuwa wanajua tu imeachwa in the wrong hands. Now it came this time in their region kulikuja some investors. So kwa hiyo land ya kina Williams, like it was a land yenye ilikuwa full of indigenous trees. Like haikuwa just a normal land, ilikuwa land yenye imejaa miti, a lot of trees, good trees, trees zenye zinatumika kama timber. So kulikuja ma investors, wakakuja waka approach chief na wakamwambia, you know what manze, we have been looking at your land manze, na hii land yenyu iko na a lot of good trees, we have an idea That we want to share with you. So chief ako hapo amewasikiza, anauliza, "What is the idea?" And of course chief alikuwa ameambiwa, "Call your community, watu wenye wanaown hii land waite wakuje tufanye some meeting. I have an idea we want to share with these people." So chief ameita, wamekusanya wasee wa kijiji hapo, wamekuja wakuje wasikize huyu investor, and investor anawaambia bila kuwaste time, "I have seen you have a very good land, a land yenye iko na a very good trees zenye zinaweza tumika in my factory, and I have a proposal. I want to buy these trees." So these villagers were like, "You want to buy our trees?" And remember, these are farmers. So walikuwa wanategemea sana hii miti ndo kuhold maji na kuzuia vitu kama flooding. So hawakuwa wanakubaliana na hii, hawakuwa wanataka kukubaliana na hii idea. And they went ahead, they thought quickly and they were like, "No, we can't sell these trees. Huwa zinatusaidia sana kwa kilimo, we cannot just cut them. Huwa zinashikilia maji and they help us to avoid like flooding and all that." Around that time kulikuwa like neighboring countries za Malawi zilikuwa zina experience flooding, so walikuwa wanajua at this period rains zinakuja na kunaweza tokea flooding. So hawakuwa wanakubaliana na hii idea ya kuuza miti, walikataa hii idea kabisa juu walikuwa wanahofia wanaweza uza miti then mvua ikuje ikuwe mingi ifanye like flooding and kila kitu ikuwe chaotic. So hawakuwa wanakubaliana na hii idea. But now remember, William's father anafanyia ukulima kwa land yenye imeachiwa kijana mwenye ajui ku take care of property. So venye alisikia hii idea, na nimewambia huyu kijana alikuwa kijana anapenda like pesa deadly, manzi aligive in. So the idea was, kama unakubaliana na hii shit, sign up. So huyu kijana akaamka proudly akasema, "You know what, I am going to sign this thing. I am going to give them my land, wakate miti na waende na miti. As long as wanaacha land, I am going to sign this." Kijana ndiye alikuwa wa kwanza kusign. Chief of course alikuwa amekataa, lakini kijana akasema, "I am going to sign." And after huyo kijana kusign, kulitokea wase wengine wakaanza kujitokeza polepole. Wase walikuwa wana sign, wana sign. Wase walikuwa wana sign tu wakijua as long as kuna pesa, wacha tu sign, wacha tu sign. Lakini babake William alikuwa anaona hii idea hapana, haileti juu yeye alikuwa anajua kitu yenye hao wase wanategemeanga sana ni kilimo, na hii miti ikikatwa itaenda kuwa affect sana kilimo hiyo, itaenda kukua affected vibaya sana. Wasee venye huyu kijana wa kwanza alisaini, wao waliamka tu wakasaini, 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 and finally deal ikakuwa agreed, hakukuwa na otherwise. Si kijana ameuza land yenye babake William anatumia kufanyia kilimo yake, na wasee wengine hapo washakuja wakasign sign hapo, wakakuwa like wengi. So wenye walisign ndo walikuwa wengi kuliko wenye hawakuwa wamesign. So wenye hawakuwa wamesign hawakuwa na otherwise rather than accepting to the idea. So watu wakakubali those investors wakuje wakate miti. That week wasee walikuwa wameshaanza kukata hiyo miti, and within no time, within like a month, mission ilikuwa like accomplished. The whole land, trees were all cut down and the land was like ikakuwa left out, ikiwa bare. There is no trees, there is nothing. Ni kungojea tu mvua wapande, chenye kinatokea kitokee, kama ni flooding itokee, kama ni famine, chenye kinatokea kitokee tu. So it was like a bare land. The investors did what they did na wakaenda. At this time bado kijana yetu William pale anaendelea tu kusoma, masomo inampeleka fiti, anaendelea kutengenezea watu hapo. Alikuwa anafanya hii kazi ya kutengeneza tu radios. Nimewambia alikuwa anapenda sana mambo na electricity na energy na science in short. So alikuwa anasaidia watu, redio zikiharibika wanampelekea hapo, anawatengenezea. So yeye ndo alikuwa engineer wao, eh? Young engineer, growing engineer. It was in the rurals. The rurals, mtu akikuonyesha ako na kaujuzi huwa mnachangamkia msee, mnamwamini kama msee wenu. So they used to trust William with their gadgets. At the same time William alikuwa anajituma videadly sana shule. Hakuwa anachelewa classes, alikuwa anajituma tu sana shule. Sana sana class ya science, hiyo hakuwa anacheza nayo. So familia ya kina William ina push up a life, ina push up a life, ina push up a life. Then inafika season ya mvua and the rain would rain like in a floody manner. So.
So rain season imefika, kunanyesha manze na kunakuwa na flooding. Remember hakuna miti, miti yote imekatwa. Flooding inaoccur everywhere in the land manze. Huwezi till the land because there is like floods everywhere. Ni mud tu, hakuna chochote. And everybody was like, ya watu walitukosea manze, walitukosea sana. Wenye hao watu walikata hii miti. Sasa ndo villagers wanaanza ku realize that hii kitu ilikuwa na impact. It was to have some negative impact to them. So manzee, land imeanza kukuwa na floods, wanangojea floods zinapungua, wanafanya hiyo farming yao na crops zinaanza kukua polepole manzee, and after like months mvua inapotea. It was like short rains, mvua rains zinaisha. So mvua iliacha crops zikiwa bado dogo, zikiwa dogo, hazinge sustain period yenye ziliachwa na period ya kufika harvest. Then sasa short rains zimeisha, tukaingia kwa famine. Then there is no food, famine only. These events lodged a dry season. Manze, hakuna maji, hakuna nini, hakuna whatever. So walikuwa wanang'ang'ana tu, wanang'ang'ana tu, wanang'ang'ana venye tu atapata like vitu kama mahindi, hizo vitu unaweza tumia tu kama basic food. Walikuwa tu wanang'ang'ana tu kutafuta chakula. The life began to get very hard for them. Especially kwa familia ya William, maisha ilikuwa like ngumu zaidi, like ilikuwa ngumu. Manze, this dry season iliwafikisha mahali ikakuwa like kwa household they are only experiencing one meal. It was supper only. Hakuna breakfast, hakuna lunch. Mnavumilia mpaka supper, mnaamka kesho yake mna hunt, mnatafuta tu mahali mtapata food, lakini kitu mtapata inawasustain tu kama supper, na hata hiyo supper yenyewe haitoshi, ni chakula kidogo. So walikuwa wanagawana, kama huyu villager ndo amepata anagawa na wengine. That is how they used to push life, because famine imekuja, wamegundua venye walikata miti manzi, hakuna maji, the land is dry manzi, and everything was hard for them. William inafika place wazazi wake wanashindwa kulipa fees, wakiwa parade wanasoma majina hapo, wanaambiwa wenye tumesoma mnaweza rudi kwa class, na hao wengine wenye hamjasikia majina yenu, you need to go home and collect your school fees because your parents have not paid your school fees. Wanaambiwa, William alikuwa one of among them, anaambiwa enda home ukatafute fees, ukipata fees wewe rudi shule because hatuwezi endelea hivi. We cannot sustain you in school when you are not paying school fees. Remember, we need to pay the teachers and we need to make sure everything is in place for you guys to learn. So William anatuma home, kwenda huko manzi anapata wazazi wake hawawezani na issue, wanasikia tu issue ya fees, wako like, ni ngori, ni ngori. Pia pale kuna sister yake anaulizia, mliniambia mtanipeleka campus kweli? Babake anamwambia, I don't know. Acha tuone venye life inataka tuende ndo tutaenda, venye inataka tuishi ndo tutaishi. Most important ni me and your father, me and your mother, we will make sure you guys get meals. Hamtalala njaa. Mnaweza skip breakfast, skip lunch, but we will always work hard to make sure hamtalala njaa. So focus ya babake Trywell, si alikuwa anapenda sana masomo, ili change ikakuwa focus sasa ni kwa ku make sure these kids are getting meals. Kwanza ameweka story ya school fees kando. So venye kijana alikuja akaambia babake sijui nini mambo na school fees, alimwambia manzi, hakuna pesa, we need first to fight for our survival. Story ya school fees tutashughulikia. Naye William ni nani? William alikuwa anapenda science be deadly. So alisema as long as mmenifukuza shule, basi hivi ndo nitakachora. Mimi sitakuwa naenda shule. I will only be sneaking into the school time yenye kuna science lesson. Time ya science ndo mi nitakuwa na sneak shule, naingia nasoma lesson ya science na natoka. And of course, hebu niwarudishe nyuma kidogo niwaambie ka kitu nimeskip. Kwa hii time ya rainy season, kulikuwa bado time ya EPL, mpira ilikuwa inachezwa sana, ilikuwa time ya EPL na ndo ilikuwa EPL ndo ilikuwa imeshika kushika, like England games ndo zilikuwa zimeshika sasa.
Na villagers, William alikuwa na mabeshti zake, walikuwa wanapenda mpira sana, walikuwa wanapenda kusikiza ball kwa redio, walikuwa wanapenda kusikiza ball sana. So William alikuwa anawajoin majioni, anajoin mabeshti zake. Of course alikuwa anaenda na huyu cousin yake Geoffrey, wanaenda na majioni, wanajoin mabeshti zao, wanasikiza ball kwa redio, ikiisha wanarudi home. So it came this time William ameenda kwa mabeshti zake kuwatch ball, then wakiwa huko kukaanza kunyesha na kukiendelea kunyesha hivyo redio like kunanyesha, alafu wakijaribu kuwasha redio wanapata redio manze batteries hazina energy. So William mbio mbio amekimbia kwake manze, ameenda amechukua betri zote zake zenye anakuanga nazo, zilikuwa like 10 batteries. Anakimbia nazo kwa site, anaenda ana connect, anawaambia mnajua nini, batteries kama hazina moto, si mnajua hizi batteries za Eveready hizi zilikuanga kubwa kitambo kitambo, sijui kama mnazijua. Kitambo kulikuwa na hizi batteries za Eveready zenye zilikuwa kubwa. William aliwaambia hizi batteries zikiisha energy, juice ya hizi batteries huwa inakuja at the end. So tukiunganisha hizi batteries mingi, hizi batteries zita produce some energy na tutakuwa able kusikiza ball mpaka ishe. So kwa hapo amewashikanishia hizo batteries zote zikuwa 10, akaconnect, akashikanisha na radio, and all of a sudden manzi radio ikaanza kufanya kazi and they listened to the ball mpaka ikaisha. So hawa wasee walianza kumtii like hizi batteries hazikuwa zinafanya, lakini venye huyu kijana venye amezishikanisha zote manze, tumekuwa able kusikiza ball mpaka ikaisha. So wasee wakaanza kumtii, vijana wake wa mtaa wakaanza kumtii, walikuwa like venye tunaonanga tu ako interested na electricity na science, anaundia wasee maredio hapa, huyu msee hukuwa fiti, huyu msee ni mzii. Wakaanza sasa kumtii. Geoffrey alikuwa best yake yenyewe, alikuwa anamtambua juu alikuwa anaona mavitu wanafanya pamoja, lakini hao wasee wengine hawakuwa wamemtii bado. So walianza kumtii venye waliona amewafanya wasikize ball manze mpaka ikaisha. So after that bado kunanyesha, lakini hao wasee Geoffrey na William lazima wangeenda home juu ni vijana wadogo dogo kuliko hao wengine wenye walikuwa hao, hii rende yao ilikuwa na wasee wa bigi bigi, lakini Geoffrey na William walikuwa vijana wadogo wadogo hapo. So akaamua manze lazima to step home, wazee wasilete noma, and they proceed, wanatoka wanakimbia home na mvua manze. Haikuwa mbali na home, lakini walikuwa like ni vijana wangetembea na mvua, so wanakimbia home na mvua. Kukaribia home, William anashtuka, anasimamishwa na Geoffrey, anaambiwa wait a minute, tebu angalia kwa gate yenu. Kuangalia kwa gate yake na William anaona mwalimu, William anaona mwalimu wake wa science akiwa amesimama na sistake, like sistake amejificha, akasneak from the house akakuja nje na ni usiku waongee na mwalimu wa William wa science. So William akajua, oh, you sneak into my home, eh? Unachumbia sistangu, eh? Okay. Geoffrey akamwambia, you know what William, ulikuwa unajua hii kitu kama huyu ina happen kweli? Ulikuwa unajua kama huyu mwalimu wetu wa science anaongeanga na sistako? William anamwambia hapana. Geoffrey anamwambia okay, basi itabidi tukanyangie, tujifanye tu hatujui juu of course huyu ni mwalimu wetu, tukanyangie hata kama ni sistako, tukanyangie tu, but tukuwa tuna observe tu. Na wanakubaliana, wanasema tukanyangie story. So wanajificha tu mahali kwa kona outside the homestead, wanangojea mwalimu wa science anamaliza kutupa mistari kujitetea kwa sistake William. Na venye tu aliondoka, Geoffrey akaenda kwao na William akacross akaingia home. Venye aliingia home aliact normally, hakuonyeshana kama kuna, hakuonyesha sister kama kuna kitu ameona, na maisha inasonga tu. So at this period bado kulikuwa na what we call political hardship. Like it was at this time walikuwa wameelect a new president, na huyu president alikuwa amewapromise like atawasupport like to end famine, atawasupport manzi kumaliza food shortage, but akakuwa like a corrupt leader. So the government was like corrupt. Hakukuwa na food, Juu the government haikuwa ina support wasee na chakula, haikuwa ina support na chochote. It was like ilikuwa tu observing government, hakuna kitu inafanya, corruption everywhere. So at this period William hawezi afford kulipiwa fee na mzae, na food shortage in the village ilikuwa on another level. It was starvation everywhere. So venye William alitolewa shule akafukuzwa because of lack of enough fees, alisema, you know what, si niliona huyu mwalimu wangu, si nilimuona akichumbia sistangu. Now what I will be doing, sitakuwa naenda shule, nitakuwa na sneak naenda science lesson. Najua nikienda kwa class ya science akinisumbua venye nitamwambia, nitamtishia, nitamsema kwa wazazi wangu. So akasema mimi nitakuwa tu na sneak niende tu class ya science. And that is why William would sneak, anaingia kwa class ya science, anasoma na anatoka akiwa amechill. So one day ametoka kwa science lesson vizuri wakiwa na Geoffrey, na wakaamua kwenda kwa hiyo place ilikuwa inatupa mavitu zenye zimeharibika kama magari, batteries and whatever. So akaamua kwenda huko kuchokora chokora mavitu. So Geoffrey na William wanaenda kwa dump site, wanapata hapo betri mbili zimeharibika. Sijui William anaambia Geoffrey, you know what, hii betri moja imekufa na hii ingine iko at least sawa sawa. Tunaweza chukua vitu zenye zimeharibika kwa hii betri, tuweke kwa zenye hazijaharibika kwa hii betri, tujaribu kutengeneza ile ingine, tutengeneze ile ingine mpaka ifanye. So wanaunganisha hizo betri mbili, wanafanya moja ikuwe sawa na hiyo moja inakuwa like wanataka kuitumia kutengeneza power. So William akiwa kwa dump site alikuwa amekumbuka kwa science lesson yao walikuwa wamefunzwa kitu inaitwa windmill. Alikuwa anajua windmill inaweza tumika kutengeneza power. Power inaweza tumika kugenerate energy, na energy inaweza convertiwa into electricity, na electricity inaweza tumika kupower kitu inaitwa water pump. So kwa homestead ya kina William kulikuwa na a well, kulikuwa na well. Lakini there was a problem. Hakukuwa na kitu ya kuwasaidia kupump maji kutoka kwa hiyo well iwasaidie. The well ilikuwa na maji, lakini hakukuwa na namna ya kutoa maji kwa hiyo well. So William akiwa pale kwa dump site akakumbuka akasema, tulifunzwa windmill. So I need to study windmill. I need to know how I can transform, how I can make a windmill generate energy for me. I transform that energy into electricity and I use that electricity to pump, to power our water pump. Then tutumie hiyo water pump kutoa maji huko kwa well. Na anashare hii idea na Geoffrey. Geoffrey anamwambia hii idea ni smart. I'll support it, but supporting it ni ile kumsupport kwenda kwa dump site kutafuta vitu zenye anaweza taka kama wires. Hakuwa na support ingine angeweza mpea huyu kazini yake. So wametoka kwa dump site wameenda home. So wakiwa home, William anafikiria about windmill, anaangalia kwa science book zake hizo textbook, anaangalia venye windmill huwa inakaa, venye huwa inakaa, anapata idea. Huyu mwalimu wao wa science alikuwa na bike, alikuwa na bicycle. Anapatwa na idea ya like, tukiweza chukua rim ya bicycle tunaweza itumia kutengeneza windmill. Anaenda ahead, anashare this idea with Geoffrey, anamwambia you know what, mwalimu wetu anakuanga na bicycle, nataka tuende to observe your bicycle because nimepata idea that according to venye windmill inakaanga, tukiweza tumia rim ya bicycle inaweza tusaidia kutengeneza a perfect windmill, na hii windmill inaweza tusaidia. So nataka tuitumie, nataka tuende tuangalie hii bike ya mwalimu, tuone hii, tuangalie kwanza, tuone hii rim tunaweza itumia namna gani. Sitaki tutumie rim ya mwalimu, but nataka tu tuende tuangalie, nataka tuende tuangalie tuone how can we do it, to observe venye iko. So siku moja wanaenda shule as usual. Si William amesneak kwa class ya science, anasneak, wanaingia wanasoma, na after the class wote wakiwa wawili, yeye na Geoffrey, wanakimbia, wanajificha, wanaenda place mwalimu anaekanga bike yake. So walikuwa wameenda kuobserve hii rimu anaweza itumia aje. Lakini wakiwa hapo wakifanya tu vitu zao hapo za kuobserve bike, kujaribu kuzungusha hiyo rim, wana notice William ana notice kitu, ana notice hii bike ya mwalimu iko na light mbele. Anajiuliza, hii light, what powers this light? Sioni betri mahali kwa hii bike. What powers this light? So akiwa hapo mbele akijaribu kuangalia bulb na kuangalia imetoa wiring wapi, kijana wetu pale nyuma Geoffrey anaanza kuzungusha. So venye Geoffrey anazungusha taya huko nyuma, venye anazungusha hiyo pedal huko nyuma, taya inazunguka, kijana yetu akiwa huku mbele William akaona bulb imegenerate some light, imeanza kupata light. William akamwambia, wait a minute, hebu simamisha, acha kuzungusha hiyo wheel. William akanotice ukizungusha ile wheel, hii bulb inapata light. William akamwambia tena, Geoffrey zungusha. Geoffrey akazungusha. Kuzungusha, William akaona imepata light. So William akatoka mbele akaenda nyuma kwa wheel kuangalia what is generating this energy. So anafuata mawaya, anafuata mawaya, akaenda akapata pale kwa wheel kuna kitu imewekwa hapo inaitwa dynamo. So this dynamo is what is generating the energy. Ikizungushwa, wheel ikizungushwa inazungusha dynamo, science whatever ina happen hapo, certain science yenye sijui ina generate some light. So William akajua, oh, so bikes zinakuanga na dynamo and dynamo inaweza generate light, si ndio? Inaweza generate energy. Energy yenye inaweza tumika kama electricity, ile electricity i generate light. So William akakuwa motivated kujua dynamo huu inafanya aje, inafanya kazi aje, and how can you use a dynamo to generate energy. After that akaamua, you know what, in the second lesson lazima niulize mwalimu wangu wa science dynamo yenye niliona kwa bike yake huu inafanya kazi aje. Sitamwambia niliona kwa bike yake, lakini nitamuuliza how does a dynamo work? I need to study this na nita make sure amenitetea nipate access ya library. Kwa hiyo shule walikuwa na library, lakini angeingia juu ya hajalipa school fees, so hakuwa na library card, hakuwa anaweza access library. Alikuwa anategemea tu masomo yenye mwalimu anampea na research zake kidogo kidogo. So alikuwa like, I need to know how dynamo works. And guys, first episode ilikuwa like 1 hour 10 minutes. Leo naona mahali tumefika inaweza fika hapo 30 minutes. So I don't want to do a very long episode. Guys, I'm going to cut this one here as a part 1. The story of William Kamkwamba part 1. And guys, this is just hii part 1 si tamu. Part 2 ndo imebeba everything. Ndo imebeba who William Kamkwamba is and what William Kamkwamba did to the village. So guys, thank you for watching part 1. Next week nitawachilia part 2. And guys, thank you for this far. Naona nimefika pale 2 point something subscribers. I love you guys. Sijui ni wathank aje, I just love you guys. And as usual guys, mwah, signing out guys.